Oteda! Oteda! Njoo mara moja.
Sijapata kuona mfalme mpumbavu kama wewe.
Mdomo. Huo mdomo wako utaponza kichwa. Sasa subiri utaona upumbavu wangu. Huyu ni mke wangu wa kwanza. Anaitwa Oteda. Hebu tazama alivyokuwa rangi yake nyeusi. Rangi yetu watu weusi wa Bantu.
Huyo Oteda. Huyo Oteda hamfikii mpenzi wangu Ndase. Ndase ni mzuri wewe. Kwanza Ndase ni mweupe, anang'aa.
Omise! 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 Mke wangu Oteda, hebu nenda kapumzike, nitakuita baadaye. Huyu ni Omise, mke wangu wa pili. Nafikiri sasa hapa ndio kutakuwa mwisho wa ushindani wetu. Hebu tazama jinsi alivyokuwa yu mrembo. Nikikupatia Omise bure, huwezi kumwacha huyo Ndase wako.
Kwa ajili ya huyu ni mwache Ndase wangu? Sio huyu. Hata unipe wake zako wote wanne.
Kijana, inaelekea unajua sana kuongea. Unajua sana kuongea, lakini sasa nakwenda kufunga hizo ngebe zako. Namaliza ubishi. Tafadhali Omise, unaweza kwenda. Nasirita! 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 Njoo tafadhali. Yaani sasa ubishi unaenda kuisha. Mwisho wa mashindano yetu ndio sasa. Nasirita. Nasirita mwembamba. Nasirita ndege mzuri. Nasirita ukitembea kama twiga. Haya, kama wewe ni msema kweli, hapa sasa nitajua. Unasemaje kuhusu Nasirita?
Nasirita. Huyu kidogo ni mrembo, lakini bado kwa Ndase wangu. Ndase ni mweupe wewe. Ndase ni mzuri. Alafu nimegundua kitu, kwamba wewe unamtaka Ndase ili upate mke mweupe, kwa sababu wake zako hawa wote ni weusi.
Ninaye mke mweupe. Yuko wapi Kaise?
Kaise hayupo, ametoka.
Ametoka? Amekwenda wapi? Haya, ninaye mke mweupe. Unasemaje?
Yuko wapi? Alafu hata kama akiwa mweupe hawezi kumfikia Ndase wangu. Ndase wangu anang'aa kama nuru.
Huyu mpumbavu, hebu kamata peka mwembe kinyonga.
Naomba nitoe ombi kidogo. Nataka kutoa ombi gani?
Acha kucheka mume wetu kipenzi, mfalme galagalauka Kipambalagate.
Mnanifurahisha sana sana. Japokuwa mapenzi hayagawanyiki wake zangu, lakini mimi nawapenda nyote.
Lakini mimi utakuwa unanipenda sana kwa sababu ni mke wa kwanza.
Wewe hakupendi dada Oteda. Kwani mfalme alisema mke wake wa kwanza kachaguliwa na baba yake Mtemi Kipambalagate.
Mimi ndiyo mke bora kwa kuwa nilichaguliwa na baba yake.
Wake zangu, mke bora ni yule atakayenizalia mtoto ambaye atakuja kuendeleza koo ya mwana Kipambalagate.
Mwana Kipambalagate.
Mwali ana ukindu, ukindu na wewe.
Wake zangu, tafadhalini naomba mnipishe. Nataka kuongea na Ndase.
Sawa mfalme, na mimi nipo ndani.
Sawa. Ndase, tafadhali naomba ukae ili tuweze Kuzungumza. Pole sana Ndase kwa tatizo lililokupata la kupoteza kumbukumbu.
Nimeshapoa mfalme.
Ningependa kujua kitu kimoja kutoka kwako. Je, unataka kurudisha kumbukumbu zako kama hapo awali?
Ndiyo, nahitaji sana mfalme.
Kwa nini hasa unataka kurudisha kumbukumbu zako wakati tayari umeshamjua baba yako na umeshamjua mama yako?
Nahitaji furaha mfalme. Galagalauka Kipambalagate. Naamini nikirudisha kumbukumbu zangu nitarudisha furaha yangu pia.
Huna sababu ya kufanya hivyo, Ndase.
Wewe unasema hivyo mfalme, lakini mimi kitu muhimu ni kurudisha kumbukumbu zangu ili nipate furaha tena katika maisha yangu.
Mtu upo tayari kuingia kwenye kizimba cha Mwembe Kinyonga kwa ajili ya mapenzi?
Mapenzi yana nguvu Mtengo.
Sana tena sana. Hebu tazama kijana shujaa kama huyu yupo tayari kuteseka kwa ajili ya mapenzi.
Hamkijui mnachokisema nyinyi. Bora mkae kimya.
Nyamaza wewe.
Mwana Kipambalagate.
Mwali ana ukindi, ukindi una wewe.
Tumeshajua shida yako, binti Katemo Katiligisa.
Asante.
Acha wapenda nao waongee.
Mwana Kipambalagate.
Sitaki kusikia usalamu. Inanitia uchungu sana. Hasa nikimkumbuka na mfalme wenu, mtoto wa Mtemi Kipambalagate.
Pole sana. Lakini mfalme Galagalauka Kipambalagate hana kosa lolote.
Kosa nalo. Kwa nini unashikilia mimi bila kosa?
Nitaongea naye akuachie.
Lakini hauna raha leo mke wangu Ndase. Tatizo ni nini?
Sina furaha. Hebu angalia Suguru, maisha ninayoishi.
Labda nikwambie kitu. Wakati tuko kwenye ngome ya mwana Lukengere, furaha yako ilikuwa ni mimi.
Furaha yangu ilikuwa ni wewe?
Ndiyo. Labda nipe nafasi nikukumbushe ilikuwa namna gani.
Sawa,